Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia katika chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasoro, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani, na miongoni mwa tulionayo leo ni pamoja na:
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Vifo vya ajali ya Sabasaba wilayani Same vyaongezeka na kufikia 42. Bodi ya bima ya Amana yatoa fidia bilioni 9.07 kwa wateja wa benki 7 zilizofilisika. Na katika habari za kimataifa, kundi la Hamas lasema liko tayari kwa makubaliano yatakayositisha vita ukanda wa Gaza.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema serikali ya Tanzania ipo tayari kufanya kazi kwa ukaribu na jumuiya ya wafanyabiashara wa nchini Uhispania, kwa kuwa Tanzania na Uhispania zinaweza kuunda ushirikiano wa kiuchumi wenye nguvu zaidi ili kuimarisha diplomasia ya kiuchumi. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua jukwaa la biashara la Tanzania na wafanyabiashara wa nchini Uhispania uliofanyika jijini Sevilla nchini Uhispania Julai 2 mwaka huu, ambapo amesema Tanzania bado inatambua Uhispania kama mshirika muhimu katika sekta za kimkakati kama vile nishati mbadala, miundombinu, teknolojia ya kilimo, utalii, viwanda vya rasilimali za baharini pamoja na biashara. Amesema Tanzania inatambua sekta binafsi kama mshirika mkuu katika juhudi za maendeleo inayoongoza katika mabadiliko ya kijamii na kiuchumi, huku akiwakaribisha wawekezaji hao kuja kuwekeza Tanzania katika fursa mbalimbali zilizopo. Aidha, makamu wa rais ameongeza kwamba Tanzania ni taifa lenye utulivu wa kisiasa, eneo la kimkakati la kijiografia, mali asili nyingi, pamoja na idadi kubwa ya vijana, pamoja na uchumi unaokua kwa kasi. Ameeleza kuwa utekelezaji wa mageuzi unaofanywa na serikali ya awamu ya sita ili kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kutambua nafasi muhimu ya sekta binafsi katika kukuza maendeleo endelevu. Katika mkutano huo, viongozi wa sekta ya uwekezaji wameweza kuwasilisha maeneo mbalimbali ya kuwekeza nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuonesha mageuzi mbalimbali yaliyofanyika nchini ili kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Pia wameeleza fursa za uwepo wa soko la uhakika la bidhaa kutokana na idadi ya watu, eneo la kijiografia la Tanzania ambalo linahudumia nchi mbalimbali, pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya msingi ikiwa ni pamoja na maendeleo makubwa katika sekta ya TEHAMA. Jumla ya kampuni 31 zimeshiriki katika mkutano huo ambazo zimejikita katika uwekezaji kwenye sekta mbalimbali ikiwemo ya chakula, kilimo, ujenzi wa miundombinu, viwanda, sekta ya maji, sekta ya madini, nishati, TEHAMA, utalii pamoja na sekta ya fedha.
Idadi ya vifo vya ajali iliyotokea maeneo ya Sabasaba wilayani Same mkoani Kilimanjaro imeongezeka na kufikia vifo 42 baada ya miili mitatu ya watoto kukutwa ikiwa imenasa chini ya viti vya gari ndogo aina ya Coaster. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoa wa Kilimanjaro anayo taarifa zaidi.
Akitoa taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu amesema miili hiyo itaagwa kesho katika viwanja vya hospitali ya rufaa ya kikanda ya KCMC na baadaye kukabidhiwa kwa ndugu wa marehemu. Amesema tayari vipimo vya vinasaba kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali vimekamilika na kwamba kila familia itachukua mwili wa ndugu zao tayari kwa maziko.
Kwa pole, lakini ile ilikuwa ni taarifa ya awali, na mkumbuke ile ni ajali, na ajali yenyewe ilikuwa ni mbaya na watu wameungua sana. Kwa hiyo wale majeruhi ambao tulikuwa tunawaleta hospitali kafa wawili, kwa hiyo tukafikisha 39. Sasa kwa sababu ni taarifa na ile ni ajali, na kamanda na timu yake, na kama waandishi mlikuwepo siku ile kwenye ajali, kama mlikuwepo mliona hatua zilizochukuliwa. Zile winchi tulileta, tukaibinua, tukaangalia, tukawa tumejiridhisha kwamba tena hakuna kitu. Lakini baada ya juzi kwenda tena timu yangu kwenda kuhakikisha kupekua kwenye magari na nini, ndio tukapata hiyo miili mingine mitatu ya watoto ambao wasiojua mtoto na ule moto, kwa hiyo viliingia chini ya siti. Kwa hiyo sasa jeshi la polisi na timu ilifanya ika nani. Kwa hiyo kwa sasa nimetuma tena jana timu leo na imerudi hapa RCO na kutoka makao makuu la jeshi, mkemia mkuu wamekuwa wameniambia sasa hakuna tena Mwili wa mtu yote. Na ndio maana nikasema idadi ya abiria waliokuwa kwenye magari yote mawili kwamba walikuwa ni 67.
Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa akaeleza namna jeshi hilo lilivyojipanga kudhibiti ajali za barabarani.
Sisi huwa tuna utaratibu kwamba gari kabla haijatoka stand ni lazima ikaguliwe, na kwenye ile stendi inapoanzia, kwa mfano ile ilianzia Arusha ilikaguliwa, na aliyekagua alikuwa anaitwa Koplamisi, na alikagua tairi na vitu vyote vinavyohusiana na masuala ya gari. Ilionekana zile tairi zina sifa za kuweza kuwa barabarani. Kwa hiyo sio hilo tu, ni magari yote yanapotaka kutoka stendi. Nadhani ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukishirikiana, huwa tunafanya ukaguzi wa kushtukiza. Gari kabla haijaondoka kwenye safari lazima ikaguliwe. Lakini pia inapoenda kwenye stendi ni lazima pale kuna askari wa usalama barabarani watajiridhisha, na moja hapa kukagua pia pamoja na leseni. Kwa hiyo ukaguzi huu ni wa kila siku kabla gari haijaanza safari.
Ajali hiyo ilitokea Juni 28 mwaka huu ambapo basi la kampuni la Channel One lilokuwa likitokea Moshi kuelekea Tanga kugongana uso kwa uso na basi ndogo aina ya Costa lilokuwa likitokea wilayani Same kwenda Moshi mjini, ambapo tairi la basi lilipasuka na kupoteza mwelekeo na kugongana uso kwa uso na baadaye magari hayo kuwaka moto.
Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo la Ruangwa Kassim Majaliwa ametangaza rasmi kutokugombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa baada ya kulitumikia jimbo hilo kwa miaka 15. Bwana Mshindo anaeleza zaidi.
Akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na wilaya Ruangwa, wa kamati ya siasa ya wilaya kuwapa ushirikiano wagombea wote wenye nia ya kugombea ubunge wa jimbo hilo. Kadhalika, Majaliwa amewasihi wana Ruangwa kuendelea kushikamana na itakapofika siku ya uchaguzi waweze kuchagua viongozi na wagombea wote watakaowakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huo. Aidha, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kumwamini na kumpa fursa ya kuwatumikia wana Ruangwa. Alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa mwaka 2010 na amehudumu kwa kipindi cha miaka 15.
Mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Crispin Chalamila ametoa onyo kali dhidi ya vitendo vya rushwa vinavyoweza kujitokeza katika kuelekea uchaguzi mkuu, huku akiwataka wananchi kujiepusha na tabia ya kununuliwa ili kuchagua wanaotoa rushwa. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo jipya la ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, Bwana Chalamila amewataka watendaji wa serikali na watumishi wa umma kwa ujumla kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na maadili ya kazi, na zaidi ya yote kutanguliza uzalendo wa taifa.
Nitoe rai, tunaomba ushirikiano wenu kutupatia taarifa za vitendo viovu vinavyoendelea, na sisi TAKUKURU hatutamuonea aibu mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa, lakini vile vile hatutamuonea mtu yoyote na pia hatutampendelea mtu. Nitumie hadhira hii kutoa wito kwenu kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa fedha za serikali zinazotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri zetu zinatumika kulingana na malengo yaliyowekwa. Wito huu uwafikie pia watendaji wote katika sekta ya umma kwamba watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kishapu Peter Masindi amesema rushwa sio suala la mtu mmoja bali ni janga la kitaifa linalorudisha nyuma maendeleo, huku mbunge wa jimbo la Kishapu Boniface Butondo ameitaka TAKUKURU kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wa umma wanaotumia vibaya fedha za umma, huku akisema vitendo hivyo vinawanyima wananchi haki ya kupata maendeleo.
Tunaamini rushwa ni adui wa haki. Rushwa huwa anapofusha. Watu wengi wameumia kutokana na rushwa. Mtu akiwa na shilingi 2, shilingi 3 akapenyeza kwa mtu mwingine, haki ya yule aliyestahili kupata huwa inapotea. Uwepo wa jengo hili, uwepo wa watumishi wa TAKUKURU katika wilaya hii ni chachu kubwa sana ya kwenda kuzuia utoaji na upokeaji wa rushwa ndani ya wilaya yetu ya Kishapu.
Tumekuwa tukiona jitihada kubwa za utoaji wa elimu, lakini swala zima la kufuatilia kwa karibu sana utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri zetu, taasisi zingine zote za umma, tusingekuwa na chombo hiki leo, Watanzania tungekuwa wapi? Kwa sababu tumegundua na tumeona fedha nyingi zimekuwa zikiokolewa, lakini ni kutokana na jitihada za ufuatiliaji wa chombo hiki cha TAKUKURU.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa miliki mali kutoka TAKUKURU Mhandisi Emmanuel Kiabo amesema kuwa serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya majengo ya ofisi nchini ili kuwawezesha watumishi wa umma kufanya kazi katika mazingira rafiki na yenye ufanisi, huku mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga Donasian Kesi akihitimisha kwa kusisitiza ushirikiano wa wananchi katika kufichua vitendo vya rushwa na kuahidi kuwa TAKUKURU iko tayari kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kishapu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 27 Januari mwaka 2024 na ulikadiriwa kukamilika baada ya wiki 24 mnamo tarehe 16 Julai. Hadi mradi unakamilika ulikuwa umetumia kiasi cha shilingi milioni 438,301,001 na senti 2.
Fursa hii kushukuru mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwa jengo hili ambalo tangu limekamilika na kuanza kulitumia, wananchi wa Kishapu wametufikia kwa uhuru na wanapata huduma kwa karibu na kwa haraka.
Watumishi wa ofisi ya makamu wa rais wamehimizwa kuimarisha ushirikiano na mahusiano na wizara, taasisi na idara za kisekta ili kuwezesha kuimarika kwa muungano na usimamizi endelevu wa sekta ya uhifadhi wa mazingira nchini. Taarifa zaidi na Josephine Kaponya.
Rai hiyo imetolewa jijini Dodoma na Katibu Mkuu wa ofisi hiyo Mhandisi Cyprian Luhemeja wakati akifungua kikao kazi cha kimkakati kinacholenga kujadili vipaumbele vya mpango kazi wa utekelezaji wa shughuli na majukumu ya ofisi hiyo katika mwaka wa fedha wa 2025-2026. Mhandisi Luhemeja amesema kikao hicho ni mkakati maalum wa ofisi hiyo katika kujiwekea malengo mahususi ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 na hivyo kuwashirikisha watumishi kwa kutambua wajibu na majukumu walionayo ili kufikia malengo. Aidha, amebainisha kuwa katika mwaka wa fedha wa 2025-2026 vipaumbele vya ofisi hiyo ni kuhakikisha inapatia majibu hoja mbalimbali kuhusu masuala ya muungano na mazingira kupitia ushirikiano na wadau wa kimkakati ikiwemo wizara na taasisi za idara za kisekta.
Lengo la kikao hiki ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anatafuta matokeo. Ndio maana nimeshirikisha wafanyakazi wote, kila mmoja ana kazi ya kufanya, na sisi ni ofisi ya makamu wa rais, essentially ni ofisi ya uratibu. Sisi kazi yetu ni kuwaratibu wenzetu kuhakikisha kwamba sera ya mazingira, sheria ya mazingira inatafsiriwa na kutekelezeka.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu mazingira ofisi ya makamu wa rais Profesa Peter Msofe amesema watendaji na watumishi wa ofisi hiyo wapo tayari katika kutekeleza maelekezo yaliyotolewa kupitia kikao hicho ili kubadilisha mfumo wa utendaji kazi wenye kuleta matokeo chanya kwa umma.
Kimsaidia katibu wetu mkuu, kwa sababu yeye ndiyo hasa mtekelezaji wa masuala yote yanayohusiana na ofisi ya makamu wa rais. Sisi wote hapa ni wasaidizi wake, tunafanya kazi kwa niaba yake ili yeye aweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu ambayo tumepewa kama ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila mtu ana nia thabiti kabisa ya kumsaidia katibu mkuu kutekeleza majukumu yake. Mimi niko tayari na naamini na nyinyi mko tayari.
Kikao hicho cha siku tatu kitahusisha mawasilisho ya mada mbalimbali za masuala ya muungano na mazingira sambamba na kujadili mpango wa tathmini na ufuatiliaji wa shughuli na majukumu ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2025-2026.
Tatizo la macho nchini limetajwa kuathiri 20% wa Tanzania, huku matatizo hayo yakitokana na sababu mbalimbali ikiwemo urithi pamoja na matumizi ya vifaa vyenye mwanga uliopitiliza, hali ambayo inatishia kuleta upofu endapo hawatatibiwa mapema. Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi ambayo inasomwa studio na Mohamed Jamal.
Kwa mujibu wa daktari wa macho Aini Sharif kutoka taasisi ya Bilal ambayo anaendesha zoezi la upimaji wa macho kwa kushirikiana na kampuni ya mawasiliano ya Yas katika maonyesho 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, amesema tatizo la ugonjwa wa macho limekuwa changamoto kwa wananchi wengi, huku akieleza katika zoezi la matibabu ya macho linaloendelea katika viwanja vya Sabasaba litahusisha upimaji, matibabu na utoaji wa miwani bila malipo.
Kwa sababu mtu unaweza ukashindwa kusoma message ya simu au ukaangalia simu yako kutokana na tatizo la macho. Kwa hivyo Yas wamepiga hatua moja zaidi ya kuweza kuja na huduma hii, na kwa hakika huduma inaenda vizuri na inaelekea italeta ahueni kwa watu wengi sana.
Kwa upande wake, Rukia Mtingwa, meneja mahusiano ya nje kutoka kampuni ya mawasiliano ya Yas, amesema zoezi hilo la upimaji wa macho ndani ya Sabasaba litafanyika kwa siku tatu, ambapo kila siku watu hadi 600 watapimwa, ikiwa ni mwendelezo wa kampuni hiyo katika kutoa huduma ya matibabu ya macho ambayo tayari imefanyika pia katika mikoa zaidi ya 8 na tayari wananchi 16,000 wamepimwa.
Tunaamini kwamba kuna watu wengi mijini, vijijini wanaathirika na matatizo ya macho, lakini kutokana na sababu mbalimbali wanakuwa hawawezi kupata huduma hizi za matibabu. Ima inawezekana kwamba sababu hizi ni umbali wa vituo vya afya au uwezo, kwa sababu wanafikiri kwamba matibabu ya macho yana gharama kubwa. Hivyo sisi Yas kwa kushirikiana na KSI Charitable Eye Center, yani Kojashia Ithnasheri Charitable Eye Center, tumewaletea huduma katika banda letu kuanzia leo tarehe 2 mpaka tarehe 5. Tunatoa huduma ya macho bure kuanzia matibabu. Haya ndio mambo ya Sabasaba, kuanzia matibabu. Kama unaonekana unahitaji kupewa miwani utapata miwani bure. Kama unahitaji kupewa dawa utapata dawa bure. Lakini kwa wale ambao labda wanahitaji matibabu ya ziada wataelekezwa ama watapewa referral kwenda Temeke Charitable Eye Center, ambapo wanaweza wakawa wanahitaji kutolewa mtoto wa jicho. Ushauri wote utapatikana kwa madaktari wetu watakao kuwepo hapa kuanzia leo mpaka tarehe 5.
Nao baadhi ya wananchi waliopima macho wameshukuru kuwepo kwa zoezi hilo ambalo pia limewasaidia kupata miwani, huku wakiomba wadau wengine kuunga mkono jitihada za kusaidia jamii.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwamba hata huduma niliyoipata hapa sikuitegemea, kwa sababu nilikuja jana nikaambiwa tutaanza kesho. Kwa hiyo nikahisi nitakuta labda huduma ile ya urasimu, labda foleni hapa, lakini nimepokelewa vizuri, nikaonyeshwa kila sehemu, kila unapokwenda unampata mtu wa kukuelekeza. Yaani huduma yao ni nzuri, ni bora, na washukuru sana.
Toka nimefika naona zoezi liko vizuri. Zoezi liko vizuri sana na tunashukuru kwa kudhaminiwa na kampuni ya Mixx by Yas. Tunafurahi kwa kweli, na baadhi ya Watanzania ambao hawajui hawafahamu basi wajitokeze kwa wingi wapate huduma hii ya afya ya macho, na ni bure kabisa kwa Watanzania wote.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imesema hadi sasa jumla ya kampuni tatu ndizo zimekidhi vigezo na sifa za kutoa huduma ya tiketi mtandao nchini, huku kampuni 8 zikipewa muda wa wiki 2 kukamilisha mifumo yao pamoja na kurekebisha changamoto zilizojitokeza ili kuendelea kutoa huduma ya tiketi za kielektroniki zaidi. Zaidi tuungane naye mwanahabari wetu Goodluck Msola.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, mkuu wa kitengo cha mahusiano na mawasiliano serikalini LATRA Salum Pazi amesema kati ya kampuni 15 ambazo zilionyesha nia ya kutoa huduma ya tiketi mtandao, hadi sasa ni kampuni 11 zimekuwa na sifa, huku kampuni 4 zikikosa sifa na kuondolewa katika kutoa huduma ya tiketi mtandao.
Hadi kufikia tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2025, kampuni tatu za mifumo ya tiketi mtandao zimekidhi vigezo vya kupata kibali kwa mujibu wa sheria, na mamlaka imeruhusu kampuni hizo kufanya malipo ili waweze kupatiwa vibali vyao kwa mujibu wa sheria na waendelee kutoa huduma za tiketi mtandao bila bughudha yoyote. Kampuni hizo tatu ni Otap Agency Company Limited, Hashtag Tanzania Limited na Iishe Company Limited.
Aidha, mifumo 6 ya tiketi mtandao ambayo ni kampuni 6 zinazomiliki mifumo hiyo ya tiketi mtandao zenyewe zimeonyesha mwelekeo mzuri, ila tu wana changamoto ndogo ndogo ambazo wamepewa siku 14 kuanzia tarehe hii ya leo kuhakikisha kwamba wamekamilisha zoezi hilo za kutatua hizo changamoto ndogo ndogo, na watazifanya kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa mifumo. Na kwa wale ambao watakaoshindwa kukamilisha hizo changamoto ndani ya siku 14 hawataruhusiwa kuendelea kutoa huduma za tiketi mtandao kwenye mabasi yetu.
Aidha, Pazi amesema licha ya kuwa na namba ndogo za kampuni zenye sifa ya kuweza kutoa huduma za tiketi mtandao, kampuni hizo zina uwezo wa kuhudumia wasafirishaji wengi, hivyo wananchi wasio na wasiwasi juu ya utoaji wa huduma ya tiketi mtandao. Hata hivyo, LATRA imesisitiza kampuni za usafirishaji nchini kufanya kazi na kampuni zenye sifa na vigezo ili kuepuka kuchukuliwa hatua kutokana na kufanya kazi na kampuni zisizokuwa na sifa ya kutoa huduma za tiketi mtandao.
Kiongozi wa ACT Wazalendo Doroth Semu amesema chama hicho hakitaki wanasiasa kuwa sehemu ya tume ya uchaguzi na badala yake mwenyekiti na makamishna wa tume hiyo wanapaswa kuchaguliwa kutokana na sifa zilizoainishwa katika sheria ya tume huru ya uchaguzi. Miriam Laponi anaeleza zaidi.
Semu ametoa kauli hiyo wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika kata ya Kalinzi, jimbo la Kigoma Kaskazini, ikiwa ni siku ya kwanza ya uzinduzi wa operesheni Majimaji inayolenga kuamsha amri ya wananchi kupiga kura na kuzilinda ifikiapo Oktoba mwaka huu.
Lakini hatujaishia hapo. Sisi tunasema wakati tunapigania mabadiliko, tunashiriki uchaguzi tukiendelea kupigania mabadiliko. Sisi tunasema tumeweka mezani mambo 6 ambayo tunataka yafanyiwe kazi kwa wakati tuliokuwa nao sasa. Tunataka Tume Huru ya Uchaguzi ianze mchakato wa kutafuta makamishna kama sheria inavyosema. Sisi tumeachana na habari ya kuwa na tume ambayo ina wanasiasa ndani yake. Majuzi tumeona kwenye picha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 2020 naye amechukua fomu. Amechukua fomu ya chama gani? Chama cha Mapinduzi. Hatutaki wanasiasa kwenye tume ya uchaguzi.
Kwa upande wake, Kiza Mayeye ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kigoma alisema licha ya eneo la Kalinzi kuwa kitovu cha uzalishaji wa ndizi na kahawa, wakulima wake wanataabika kutokana na kukosekana kwa viwanda vya uhakika katika eneo hilo.
Leo ikiwa tutaiacha CCM, miaka 5 ijayo CCM wataanza kukopa fedha kulipa mishahara ya wafanyakazi. Kwa sababu tulipofika leo CCM wanatumia pesa zote za nchi hii kuendesha serikali yake. Gharama ya kubaki na serikali ya CCM leo ni nguvu kazi yote ya taifa letu. Na nitawafafanulia kwa sababu huyu mbunge wenu hawezi kuja kusema. Ni mpaka mtakapomchagua Kiza atakuja kuwaeleza kinachoendelea kwenye serikali. CCM leo juzi wamepitisha bajeti ya serikali. Bajeti ya serikali ni trilioni 56. Kati ya fedha hizi trilioni 40 wanasema ndio watakusanya kwenye kodi ya kahawa, ndio watakusanya kwenye kodi kutoka kwenye chikichi, kwenye kodi za wafanyabiashara, kodi za Watanzania wote, watakusanya trilioni 40. Halafu trilioni 16 watakopa au watapewa misaada. Jumla watakusanya trilioni 56.
Kalinzi mnayoiona hapa iko nyanda za juu. Kalinzi Mungu ametupa ardhi yenye rutuba. Kama mlivyoona, ndio eneo ambalo ndani ya mkoa wa Kigoma tunalima kahawa kwa wingi. Ndiyo eneo ambalo watu wanalima ndizi kwa wingi. Ndiyo eneo ambalo watu wanalima mananasi kwa wingi. Lakini miaka 60 ya uhuru CCM wameshindwa hata kutengeneza kiwanda ambacho kingetokana na ndizi na nanasi zinazolimwa hapa Kalinzi.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sada Nasor, tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Bodi ya bima ya Amana yatoa fidia bilioni 9.07 kwa wateja wa benki 7 zilizofilisika.